Kijiji cha Matunwa huko Kiogoro, kaunti ya Kisii kimegubikwa na hofu kufuatia mauaji ya kinyama ya mwanaume mmoja katika hali ya kutatanisha. Wanakijiji hapa wakisema kwamba kabla ya mauaji hayo, mama mwenye nyumba alimnywesha pombe marehemu akalewa chakari. Jamaa huyo aliuawa kwa kukatwa kwa panga.
Tuendelee kufanya uchunguzi, tumpata bibi yake mkubwa anaenda jioni, amenunua pombe, akamtoa kutoka nyumba yake mdogo akamleta nyumba yake kubwa, akakunywa pombe ninazosikia. Sasa akapata kutafuta watu wakamkaua yeye.
Jengo hili ambalo halijakamilika na ambalo linadaiwa kujengewa mke wa pili likitajwa kama kichocheo cha mauaji hayo.
Tana alikuwa na mpango wa kuweka mabati juu, kundi wakaenda. Ilipofika usiku, huyu mkubwa walikuwa na yeye kwa nyumba, akamuua na watu wengine.
Alipatikana nje ya nyumba yake kwa akiwa ameshauawa, na baada ya kile kitendo kutendeka, wale wananchi waliweza kushika Nyakoina ambaye ni wa umri ya miaka 36 na mwingine ambaye anaitwa Eric Matundura Samuel ambaye anaaminika ya kwamba alikuwa mpenzi wa huyu bibi wa marehemu.
Familia ya marehemu ikidai haki.
Sasa tunaomba serikali itafute hiyo tupate machifu.
Omba wananchi waache pia kuchukulia sheria mikononi mwao. Ukiwa na shinda yoyote, jaribu piga ripoti kwa polisi na utaweza kusaidiwa.
Mshukiwa mkuu anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kisii. Ni tukio ambalo limeweza kutikisa kijiji hiki huku masuala ya usalama yakiibuliwa na wenyeji hapa. Familia kwa upande wao wakitaka serikali kulivalia swala hili ili wale weza unyama huu waweze kukabiliwa kwa mujibu wa sheria. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Matunwa, maeneo ya Kiogoro, kaunti ya Kisii.